Wazee kutoka kaunti ya Turkana sasa wamepata afueni baada ya kuanzishwa kwa mpango wa makazi mapya unaolenga kujenga makao ya wazee katika shamba la ekari 20 huko Karoge, Turkana Kusini. Kwa mujibu wa Askofu Julius Asago wa kanisa la Cornerstone Ministries International, mpango huo pia utajumuisha ujenzi wa zahanati na kanisa litakalokidhi mahitaji ya wazee 500 wanaume na wanawake. Mashirika mengine pia yamejitokeza na kutoa chakula kwa ajili ya wazee hao kama Krismasi ya mapema. Karibisha mpango huo, kanisa hilo limesema wazo hilo limewadia wakati mwafaka wa kutoa wito kwa serikali ya kaunti na mashirika mengine kutoa msaada ili wapate mahali pa kuishi na kupata huduma bila malipo ili wasitekelezwe na kusalia kwa upweke wakiwa manyumbani.
Hiyo ni kanisa unaendelea saidia kwa Turkana. Turkana anaumia.
Kuna chakula tumeona imefika, wamama wamekula, wazee wamepewa, wamefurahia, ni kama hawataenda tena kulala njaa, maana njaa ilikuwa inawalemea sana.
We have seen the great need that is in this place, that the elderly people, the old people, old women, old men have been abandoned and they have no place to stay. At their age, they have no medicine. So we are building a home where we are trusting God to keep and to help the elderly.
Araba na kele moja.